Simba ya Ulaya mzee wa pasi milioni, Simba sio kuku na Simba hajatiwi. Umeona tumepiga pasi kama milioni 2.5, yani mishindano ndani sisi tunaiwezea yale. Tunaiwezea vizuri kabisa. Hivyo timu kama polisi, wewe kufunga polisi, jeshi la polisi, jeshi la masela masela, leo si leo kwa halali. Tumewapiga yani wenyewe wote wamelizika. Nakwambia leo hawatoki, wamo humo ndani. Kazi mbona wanayo mwaka huu? Sisi kwenye klabu bingwa tunajua tumetoka, kama nilivyokuambieni tumetoka katika biriani, tumehamia katika wali mweupe, hatuna wasiwasi, bado tunaendelea kupanda ndege kama kawaida. Wenzetu wengine wataendelea kupanda matembele. Sisi hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Kwa na Simba wenzangu wasio na wasiwasi wa aina yoyote. Shirikisho sisi tunajua tucheze vipi, tutaenda nao hivyo hivyo. Mungu tumuombe Mungu, tuendelee kumuomba Mungu, tusiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Hata jamaa zangu wengine ambao tangu baada ya ile mechi tulivyofungwa hapa, tulipotoka hapa Lupaso mpaka leo hawana raha, waendelee tu kumuomba Mungu. Yote ni mitihani tu ya Mungu. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kushiba, wakati wa kukaa na njaa. Yote ni mitihani, kukusanya mawe, kutupa mawe, yote kila nyakati na nyakati zake. Jua kali, kunyesha mvua, ndio maisha ya jinsi yalivyo.
Mtani amefikia wakati wa kuomba penati, anapewa penati, anafuluku goli la penati, basi anashangilia kupita kiasi kama unavyoona vigoma hivyo. Mtani, hii dalili inaonyesha kwamba mtani wangu ana hali mbaya kupita kiasi. Na mimi naomba tu washukuru TFF wametupangia kukutana naye mbali sana, ila tungekutana naye hapa mtani angeaibika vibaya sana. Kwa kweli mtani ana hali mbaya, ana hali mbaya sana.
Simba hii ya kupata ushindi kwa Mbinde ulitegemea?
Hii Simba hii ya sasa kwa kupata ushindi kwa Mbindo wanastahili, kwa makosa waliyofanya wao wenyewe, kwa makosa waliyofanya wao wenyewe. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kuuza wachezaji wawili ukasajili wachezaji 8 kwa bei ile ile ambayo uliouzia wachezaji wawili. Hii inaonyesha ni namna gani umeuza vitu vya thamani kwa kununua vitu ambavyo si vya thamani, mradi uwe navyo vingi. Ndicho alichokifanya mtani. Ni aibu tupu kwa kweli. Si mtani hakufikia wakati wa kushangilia penati, lakini ona anachokifanya, anashangilia penati. Kwa kweli mtani wangu ameniangusha sana. Si mshindani wangu tena kwa sasa. Simba si mshindani wangu tena.
Kwa nini?
Atabaki kuwa mtani wangu. Mshindani wangu kwa sasa ni Azam. Azam ndo mshindani wangu katika ligi hii.
Unavyojua kwamba sasa hivi Simba kwamba tumetoka katika mashindano makubwa afu tumetolewa katika kitu ambacho hatukutarajia. Kwa hiyo hata saikolojia ya wachezaji kwa pamoja kwamba bado haijakaa sawa. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona game ambazo kama hii hapa lazima iwe ngumu kwetu, kwa sababu hata wachezaji naamini kwamba bado hawajakuwa ile sawa kisaikolojia. Kwa hiyo kwanza mimi nasema namshukuru Mungu kwamba tumepata ule ushindi, tumepata pointi 3, tunaweka kibindoni, tunaendelea kutetea ubingwa wetu. Swala la kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa Simba tukiwa kama mabingwa watetezi ni swala la kawaida kwamba lazima tutetee tena ubingwa wetu, na sisi ndio mabingwa watarajiwa wa 21 22.
Jamaa zetu wale ambao siku tumecheza na wale jamaa tumekuta nazi kibao, sisi zimetoka wapi? Mechi yetu sisi nazi wameleta wao. Yaani hata tuelewelewe, lakini yote kwa yote tunachowaambia tu wana Simba zangu, sisi tuendelee kumuomba Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu ana makusudi yake. Kwenye baya tuendelee kumuomba, kwenye zuri tuendelee kumuomba. Tumpe Mungu shukrani kwa kila jambo ambalo linatokea wana Simba. Tumuombe Mungu kwa kila kitu, sisi tutafika mbali sana. Mungu ndo kila kitu kakaangu, mimi nakwambia. Na yote sisi anayetukosea tujitahidi sana kuwasamehe ambao wanatukosea. Watapata aibu hapa hapa duniani kakaangu. Sisi hatuna wasiwasi wa aina yoyote yani kakaangu.